Ukikopa, dawa ya kukopa muhimu sana. Ukishakopa inakusaidia kuratibu vizuri mtaji huo, ukaufanyia kazi kusudiwa, halafu uzalishaji wake, kiwango unachotakiwa kubaki nacho na kile cha kurejesha, nenda karejesha. Hii ni mkakati wa serikali yetu wa kuwawezesha wasanii wale wote ambao mnafanya kazi za utamaduni kufanya kazi zenu kwa uhakika kabisa. Huna sababu ya kulalamika, huna sababu ya kuwa na shughuli. Hata wasomi wetu mlioko vyuo vikuu, msome mkiwa na malengo, mkimaliza mnaenda kufanya nini? Huku nje tumeandalia utaratibu huu. Tuna mfuko, lakini tuna mikopo kwenye mifuko mbalimbali na pamoja na benki. Ni ngumu kulieleza hili, wengine wata challenge, lakini ni budi tuwaambie kwamba twende palipo na kupatikana kwa mtaji, fanya ambacho umedhani ukikifanya kitakuletea mapato. Na kwa hiyo basi, wakurugenzi wetu wa taasisi za fedha, semeni vizuri hapa kwa upole kabisa, hao wote waelewe, na muambie mnapatikana wapi. Sawa, mmeanza na mmetoa tuzo hapa, yale matawi matawi, ongezeni. Haya yote nimesikia Dar es Salaam hapa, isipokuwa la Songea peke yake ndio la mbali. Haya, huko kwetu Ruangwa huko nako pia toeni maelekezo. Kama ni product iko NBC, basi tuipate kila tawi. Kama ni product iliyoko CRDB, basi iende kila tawi, ili yeyote kokote aliko, hata kama yuko Kyela, aende branch ya NBC, aende branch ya CRDB apate mkopo kama msanii. Kwa hiyo toeni maelekezo vizuri kwenye maeneo yenu. Na mfuko, hebu panueni wigo. Mmekaa Dar es Salaam tu, sijawasikia kama mmeenda mikoani, sijawasikia kama mko wilayani. Wasanii wako wilayani, kazi za sanaa ziko huko wilayani, nako pia tuwe na maelekezo maalum. Kwa hiyo huo ndio ujumbe wangu kwa wizara. Kwa wizara, fanyeni kazi. Baadhi ya changamoto ambazo zitatolewa na wadau ziratibiwe vizuri, na hata kama mtadhani kuna umuhimu wa kurekebisha sheria, hata kama mtaona kanuni iliyowekwa kwa sheria A bado haiendani na matakwa yetu, semeni. Katibu mkuu yupo na waziri yupo, ataliingiza bungeni ili wabunge watupitishie sheria hiyo iweze kufanya marekebisho, twende kwenye mazingira rahisi ya kufanya kazi zetu za utamaduni na sanaa. Kwa hiyo pale ambako mnajua kuna sheria inakwaza, semeni. Kanuni inakwaza, semeni. Malengo, taka mfanye kazi zenu wasanii katika nchi hii kwa wepesi kabisa, kwa uhakika kabisa, na mpate kile mnachokitaka kwenye sanaa. Hii ndio kufungua milango yenu. Kwa hiyo watendaji wetu, pokeeni maoni, kama ni ya sheria tuleteeni. Mheshimiwa Waziri yupo, tutaleta bungeni, tutasimamia sheria hizo kupita.